Kwanza demu afande do afande.
Debrah.
Afande, mimi hata story ni bambi.
Debrah.
Mimi hata sio unampeleka wapi.
Wewe nyamaza. Wewe nyamaza.
Afande, niachie ni no dem afande. Nakwambia wewe check hizo dozi kwa wapi wewe? Nakwambia dozi kwa wapi?
Si nimekuambia mimi sijui pesa maliko.
Na kwa
Ah.
bado unaendelea kuongea wewe. Mimi nataka kujua dozi kwa wapi na mtoi ako wapi? Mtoi wa msizi ako wapi?
Hebu usishike nywele yangu.
Sitaki ujinga. Mimi nakwambia nitakufanya mbaya eh.
Wewe.
Hai.
Hebu unaniita hadi kuja kufanya kazi na unakuja kuamua kuifanya.
Ah.
Na wewe kwa nini unaharass msichana?
Dozi kwa wapi wewe? Eh?
Kwa nini unaharass msichana?
Unaona venye ameniumiza.
Huyu msichana amekula dozi za msizi bana. Huko Karawacha nikwambie, sister, ndio huyu hapa hivi umekuja naye hapa hivi.
Sister yako ni nani? Sister yako ni nani? Na sasa instead ya kuja kumchapa hapa, si mngemleta police station? Kwa
Polisi nini karao?
Eh.
nini wewe hujakuja na huyu kuja kuripoti?
Juu huyu alikuwa ameniita na unaona venye alikuwa amenifanya, sasa alikuwa nifanye.
Ulikuja peke yako. So mlikuwa mnataka kuumiza huyu, ndio time yenye
Alikuwa anataka kuniumiza.
Sija hapana, hakuna si cha kuumiza.
tutakuja tupate huyu akiwa mmemuumiza.
Wewe afande, fanya kenye umekuleta hapo. Huyu amenipigia niulize penye mtoto penye yako.
Okay, kwanza hebu nyamaza. Kwanza hebu tuelezee nini inaendelea hapa. Sababu wewe ndio unaona umeshika nini. Kitu gani inaendelea hapa?
Acha nikwambie afande. Afande, huyu dem wakiwa na boy wake, boy anaitwa Churchill. Yeah? Huyu dem amekula do za msizi. Na mtoi wake ameenda missing na yeye hapa hivi.
Unajua kuna kitu hapa wewe umekuja kuripoti.
Si mimi nimeripoti, umeambiwa ngoja.
Tukuja kushika msichana anaitwa Faith. Sawa. Tukuje kushika msichana anaitwa Faith.
Si ndio Faith?
Sawa. Faith ndio huyu. Huyu na huyu wanafanya nini hapa?
Wewe umepewa instruction ukuje ushike Faith. Si ukuje ushike Faith venye umepewa instruction ni nini like on.
Okay, saa hii nimempata akichapwa na huyu. Si
Si mimi
Eh, alikuwa
ndio?
amenichapa.
ananitandika.
Saa hii unajua ako na right ya kwenda kwa police
Alikuwa ananitishia maisha.
Wacha nikwambie
Siende
station aende aandikishe
usione karao hapo
afande,
statement pia huyu tumweke ndani.
uanze kuongea.
ngoja afande, pia mimi najua right zangu, si ati sijui right zangu. Mimi nilichapwa, nimekuja wapi? Huko kuandikisha P3. Wacha pia mpeleke huko akaandikishe P3 yake basi.
Kama unajua sawa.
Kani kuja kunishika ama kushika brother yangu, wachi kwa hivyo. Si ati ukuje kuanza kuninini.
Sawa. Kama unajua right zako, kwa nini hukuelezea brother yake right
Juu
Mbona
za mtu?
huyu nilimtuma juu akutishia maisha.
ukamtuma akuja kunitishia maisha?
Juu unaona amenitishia maisha.
Wewe na wewe wacha kierere.
Si wewe umenitishia maisha yangu.
Nini vitu zenye umeandikishwa huko, wewe hata sijui mara ya mwisho utatoka huko lini wewe.
Ona venye umeniumiza.
Mtoto huyu ako wapi?
Hebu uliza huyu mbona ameniambia anataka kuniua.
Cheki wewe, sitaki ujinga.
Hiyo ni
Mtoi
Mtoto wangu ako wapi?
kesi, wewe nyamaza.
yako wapi? Hebu ambia afande mtoi yako wapi?
Wewe nyamaza. Hiyo kesi ya mtoto ulikuja kuripoti nini ati anataka kukua?
Na si umenipata hapa akinipigisha magoti hapa chini.
Okay, mtoto huyu ako wapi? Unajua kuna skado kadhaa zimeandikishwa huko. So nataka uconfirm.
Na kwanza si udili na huyu.
Huyu mimi nimekuja, mimi si askari wako, mimi nafanya utumishi kwa wote.
Huyu ni askari wangu nimeleta kwa niaba yangu. Sasa mimi nimekuwa kesi yangu.
Naweza nafanya kwa huyu na huyu na huyu, sawa? So hapa tuko equal. So kitu yenye nataka kujua, pesa za huyu mtoto wake ako wapi? Pesa ziko wapi?
Mimi siwezi jua mambo ya pesa juu hajawahi nitumia pesa.
Ujue aje mambo ya pesa wewe. Ujue aje mambo ya pesa wewe. Mimi nakwambia afande anaendelea kukasirika. Hebu ambia afande mali ziko wewe.
Ebu, unajua sielewi na wewe ni nani?
Wewe unaendelea kucheza na mimi wewe.
Mi naitwa Angie B, mi hufanya interviews. Na mbona
So, hai, tena hapa kuna mambo na kamera. Kwa nini umenileta place kuna nini?
Mi
Hebu muulize mbona alichukua panti yangu na akachukua simu yangu akauza.
tumshike. Mbona umshike? Mimi ungeenda ushtaki.
Unajua hizo allegation umeanza kuleta, mimi sitaki kujua.
Enda ushtaki.
So kitu yenye nataka, mimi nataka nikuombe nitoke na huyu. Hata sikuombi sababu hiyo ndio right yenye nimetumwa. Nataka kukuja nimshike, twende police station, madai ya huyu ajibu, ndio tujue what next. Tujue pali nini kesi yako.
Kwani mimi niko na makosa? Mimi sina makosa.
Uko na kesi, tayari ashaandikisha kesi. Na siwezi toka huko all the way kutoka kwa station kuja hapa kama hauna kesi.
Mimi nisha
Wewe mimi niko na kesi gani?
mtoto wangu kidnapping ya mtoto wangu, unaona venye uliniumiza, unaona venye uliniumiza mimi mpaka kote nasikia mwili na nyuma. Hii nimeandikisha P3. Hata ndo niliambia brother yangu akuja juu labda uliniita hapa kuja kunifanyia kitu yenye sijui.
So wewe wakati ulikuwa unamchapa huko unajua na wanawake sometimes unaweza jichapa mwanamke kwa sababu ya haki yake yenye anadai.
Pesa zangu
Na mbona yeye alichukua panti yangu?
Sasa pandi na mambo na pesa
Alitoa panti.
na mtoto.
zinaingiliana wapi na mtoto?
Mimi hizo ndio anaongea, mimi sijui mambo ya mtoto, sijui mambo ya pesa.
Afande, tumshike hizi makesi tuende tukuchikani kujibu. Hiyo maswali tuende tujibishanie mbele huko. Hiyo maswali tuende tujibishanie huko.
Hapo
Cheki, mimi hata sioni haja ya kuongea sana wewe.
vitu zenye mnaongelea hapa.
Wewe umeona afande hapo umeanza kugeuza story.
Wacha tuende tu mbele.
Mtu huyo ako wapi wewe?
Unaniuliza mtoto, mimi nishaipewa mtoto.
Mtu huyo ako wapi? Na dozi kwa wapi?
Mi sijawahi pewa hizo vitu.
Huyu amechukua mtoto wangu juu alisema anataka kwenda kuzikwa.
Ebu ona, wewe afande, ebu uliza huyu mali pesa yake maliko.
Hebu kidogo.
Hapana, mbona unampatia enough right?
Juu
Angefaa sasa ashasukumwa huko aende huko.
Na wewe pia uko na makosa. Hakuna venye mko na mko huyu ako na makosa alafu mna kwanza kumwataka mkiwa wawili.
wewe na wewe acha kupigia watu kelele. Una ametuma huyu brother yake akuje
Mtamwataka aje mkiwa wawili?
Mimi si amekuwa wawili aje, si nimekuwa amekuwa peke yake.
kuniua.
Si mimi nimekuwa police station, amekuwa aje wawili.
Na si alisema wewe ndio ulimtuma.
Hello Miriam.
Mimi sina time yako leo.
Amesema wewe ndio ulimtuma.
Sina time yako leo. Wewe leo ni kulala kwa jela.
Hebu unaona pale nimeingilia, hebu panda alafu ukuje huku rooftop kuna nini hapa.
Mimi sina time yako leo.
Wewe lazima nakwambia, lazima utasema do ziko wapi.
Na wewe si umenitishia maisha.
Mimi nakwambia unijie. Si ati juu
Umenitishia
Story na
umeona afande
maisha.
maisha kutishiwa, hiyo utaenda kuripoti huko mbele.
hapo anze kunini hapa hivi. Mimi nakwambia do lazima upeana hapa hivi.
Sawa.
Si ati umeona afande anze kuongea na kiburi hapa hivi.
Mi sina makosa.
Story na nini kutishiwa, huyu kesi yake alikuja akaripoti. Tumesikiza mpaka ikafika leo, tumekuwa tukikutafuta, si ati tumeanza kutafuta saa hii. Ripoti alileta kitambo, ni vile time yenye pali inasemekana huko tukikutrace tunafika, aidha tunapata huko hapo. So leo ameniambia anajua pahali huko. That's why nimekuja hapa.
And that's why nituma brother yangu juu ningekuja hapa niende kuleta polisi angekuwa hapa, angekuwa ashatoroka.
So ni kitu simple, either saa hii either umuelezee hapa, either nini pahali pesa yake atapata, venye mtoto wake atapata.
Na yeye kwanza ndio nimwelezee, aniambie panti yangu nitapata
Mimi nataka tuelezeane hii kwa station.
Unajua msichana uko na, hebu nyamaza wewe, hebu nyamaza.
Wacha ujinga, mambo na panti inaingilia aje hapa hivi. Mimi acha nikwambia afande, mimi naendelea kuudhi.
Unajua wewe uko na mchezo kwa hii nini, hii kesi. Story na pandi na mtoto zinaingiliana wapi na pesa?
Na mbona yeye aliuza simu yangu, alichukua simu yangu, makeup yangu, panti yangu.
Pandi ni pesa ngapi? Pandi ni pesa ngapi? Alichukua lini?
Wacha ufala, panti inaingilia wapi
Hebu muulize.
Wewe ndio umesema alichukua lini?
hapa?
Alichukua juzi.
Wakati alichukua ulikuja kuripoti? Kwa nini hukuja kuripoti? Sababu uliamua kufanya mambo kienyeji kienyeji. So saa hii uko na kesi. Nataka umwambie hapa mtoto wake pesa yake atapata aje. Hapana kwanza kutupeleka hivi hivi hivi. Sasa pandi hiyo ni nini unaongelea hapa?
Mimi hajawahi nitumia pesa. Pesa alikuwa anatumia bwanangu. Na mimi anakuja kuniuliza mambo ya pesa na hajawahi nitumia.
Nini kutumia sijai kutumia.
Ulinitumia ngapi? 2500.
Si ukashindwa
Okay, unasikia venye unajichanganya au kutumia pesa? Hata 500 hiyo ni pesa. Unasema au kutumia? Unajua hii kesi ya huyu na huyu, huyu usioni tukielewana. Huyu ni mchukue aende ani twende kwa police station huko. Sababu story mingi huyu unaona ameanza nini mchezo ya paka na panya hapa. Story na mtoto, pesa, pandi wapi na wapi. Ama unafikiria nimetoka huko nikakosa kazi ya kufanya nikuje kwanza kusikiza story za Abunuwasi hapa?
Na mbona usifuate kesi vizuri?
Kesi gani hiyo? Huyu asha ripoti, tumekupata. Kesi yako saa hii unasema simu ilichukuliwa zui lini? Ulikuja kuripoti? Kuna mtu alikuzuia kuja kuripoti? Ni swali nimekuuliza.
Hapana.
So wewe ukaamua kufanya ni mambo kienyeji. Ati huyu hakuna pahali atanipeleka. Siku hizi kuna sheria. Kama alichukua simu yako ungekuja police station useme iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio hata sisi akikuja kuripoti tumwambie pia kuna huyo msichana alikuja hapa akaripoti na kesi yake iko hii na hii na hii na hii. Saa hii simu yako hata kama alichukua ingekuwa police station.
Na ashauza.
Wewe hukukuja. So saa hii mimi unataka nitoke huko nikuje kufuatilia kesi yako ukiwa kwa nyumba. Ati nikuje ati tutakuwa tunaenda kwa kila nyumba, ni kesi yako, uko na kesi, uko na mashida. Ni haki yako kukuja kwa police station kuripoti vitu kama hizo. Si ati unakuja hapa time yenye umekuja kushikwa ndio unaanza ku raise alarm zenye hata hazijulikani. Tumekuja hapa kesi tofauti, unakuja kuanza kuleta mambo na simu hapa.
Utacha kuniangalia hivyo, utacha kuniangalia hivyo, acha nikwambie.
Umeniona na nini?
Si hata unaona afande hapo unaniangalia hivyo na hiyo macho. Wewe utapeana do eh.
Madam, hebu simama wewe.
Mimi hata kwanza afande anafanya hii sheria kando ndina wewe.
Sababu kitu yenye nataka wewe na wewe bado uko na nini, uko na makosa.
Ndakufanya mbaya. Mimi ndamfanya mbaya. Mimi acha nikwambie afande mimi.
Sikiza, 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 sikiza.
Hata yeye ako na makosa.
Sikiza. Hakuna pahali imeandikwa uchape mwanamke.
Hiyo sheria lazima ni heri nishikwe, lakini do lazima upeane.
Sawa?
Wewe acha kunia
Sasa wewe ukianza kuongea na kiburi hivyo, mkiwa wawili mtaenda tu huko ndani.
heri niende ndani
Anasema mimi
Sababu
afande.
namwangalia, ameniona na nini? Si hata yeye ameniangalia.
the moment huyu akienda either raise alarm huko aseme kuna kitu umemfanyia kibaya, wewe ndio utakuwa next.
Pia mimi niko na right zangu.
Mimi sitakuwa nataka kujua kesi ya huyu, hizo ni kesi mbili tofauti.
polisi si tume wewe achana na nini polisi tafadhali, with all due respect.
So kitu yenye nataka hapa ni utuelezee pesa ya huyu, sana sana mtoto.
Mimi sijui mambo ya mtoto juu sijawahi mzalisha mtoto.
So anaweza kuja kuongea, anaweza kuja kuripoti mambo na mtoto wake amepotea, na ikue Ujui pahali yako.
Nasikia vile anaendelea kuongea afande.
Mambo ya mtoto mimi simjui.
Unajua mtoto wake? Unajua mtoto wake? Aha.
Kwani mimi na mtoto wake tunahusika wapi? Mambo ya mtoto anafaa aende akaulize baba mwenye mtoto, si kuja kuniletea makesi hapa za mtoto.
Madam, nikuulize. Ebu eleza venye mtoto wako alipotea, venye ulikuja kutuelezea.
Mimi nilichukua mtoto wako aje? Eleza.
Huyu alikuja akakidnap mtoto wangu na huyu alikuwa ameshatoa vitisho ati kwanza amesema sijui kwao ni Kitui, sijui nini, anataka sijui sacrifice mtoto wangu, sijui labda ndo damu anaenda kujimwagia huko kwa kaburi.
Na nani? Uliniona?
Nishaandikisha hii statement.
Makosa ya kwanza ni hiyo kutishia.
Mtoto wangu, alafu
Hata yeye amenitishia, ameniambia yeye ni Mkisii ananiroga.
afterwards mtoto wangu
It doesn't matter. Unajua, acha nikuelezee, acha kwanza nikuweke wazi hapa. Sababu inaonekana hujui sheria. The moment mtu akikutishia maisha, aidha akikutishia maisha, kitu ya kwanza yenye unapaswa kufanya nini?
Si una report.
Umewahi toka pahali huko ukaenda police station kuelezea shida zako ukaambiwa toka hapa, hizo shida zako hatuzitaki hapa? Umewahi? Aya, kama alikutishia, sawa. Mi sijui kama yeye alikutishia, wewe ndio ulimtishia. Yeye alikuja akaripoti hizo vitu zote. We saa hii uko hapa, saa hii ndio sasa unasema ati yeye ndiye ako na makosa. Ati alikuibia simu. Simu unasema iliibiwa lini?
Alichukua simu yangu akanitoa panti akaenda nayo, sijui alisema panti anapeleka kwa mganga.
Wachana na story na panti. Panti kwani ni pesa ngapi? Panti ni pesa ngapi?
Na mbona alinitoa?
Unajua makosa yako iko hapa. Time yenye hiyo incident ilitokea hivi, ungetoka hapo ukuje police station. Police station inakuanga open 24/7. Hakuna siku utakuja kupata police station kukiwa hakuna mtu anaweza kukuhudumia. Tuko sawa?
Nilikuwa nataka kumuonyesha maisha vile inakuanga.
Sasa hiyo kumuonyesha maisha yenye inapitia, sasa hapo sasa ndio tunaingilia. Ndio hizi tukuonyeshe pia kuna sheria. Unaona? Kuna sheria, si ati kila kitu ati lazima ati umekosana na huyu ati tunajua uchawi iko hiyo yenye unasema sijui ni, but kitu yenye hii Kenya kitu yenye tunafuatanga ni kitu inaitwa sheria. Law. Si ati saa hii amekukosea wewe, kitu yenye unafikiria aidha kwenda nini ati Kitui. Hizo ndio vitu zenye alikuja kuripoti. Sijui utaenda kumfanyia nini nini nini. Sasa wewe saa hii tukikuja hapa alichukua simu yako, sijui akakufanyia nini au kuja kuripoti. Mkiwa wawili nani ako na makosa?
Yeye ako na makosa.
Makosa gani? Ni makosa gani yenye unaweza kuprove alifanya makosa?
Makosa ya
Story na simu hatujui. Saa hii time yenye amekuja alikuja kuripoti kesi yako alianza kuripoti last week. Tumekuwa tukikutrack hatukupati.
na sawa ameniripoti.
Tukikutrack hatukupati.
Acha nikwambie, acha nikuulize swali moja, hata mimi niko na rights zangu. Huyu msichana alikuwa anafanya kazi Saudia, anatumia bwanangu do, walikuwa pamoja. Sasa mtu akitumiwa pesa na mimi ni bibi yake, mbona nisikule pesa?
So kati yako
Si mimi ni bibi yake, si mimi nakula pesa ya bwanangu?
So niulize, sawa niulize. We ulikuwa unajua huyu anatuma do kutoka Saudia na si umesema alikuwa anafanya Saudi?
Mimi sikuwa najua.
Ulikuwa unajua, acha ujinga,
Unajua umeanza kuchanganya hii mambo.
Hapana, nimekuja kujua vile huyu msichana huyu ndiye alitafuta huyu msichana akamwambia sijui anataka kunini, amfuatilie hiyo kesi yake.
ulikuwa unajua wewe.
Ndio nimekuja kujua walikuanga pamoja.
So wakati ulikuwa na huyo mwenye unaita bwanako, hakuwa amekwambia either ako na girlfriend ama ameoa?
Hajawahi niambia. Nimekuja kujua juzi, hajawahi niambia. Huyu alituma pesa na pesa ikakuliwa. Tukakula do.
Okay, ilikuliwa. Na yenye wewe ulikula, sababu kuna yenye hapa umeongea ukasema umelikula.
Juu mimi nilikuwa nakula pesa ya bwanangu.
Acha kunichanganya. Si umesema alikutumia pesa ukakula? Si huyu saa hii umetoka hapa kusema alikutumia pesa, hujakataa alinitumia pesa. Saa hii unataka unaanza kuongea story za ati ni alikuwa anatumia bwanako. Si wewe mwenyewe umeongea ukasema alikutumia pesa.
Na siumuulize, si ni huyu hapa.
Sijakuja hapa kumuuliza, ashakuja police station. Mimi kitu yenye imenileta hapa ni wewe. Na kuuliza pesa yake utamrudishia lini? Hiyo mambo na mtoto nini, mtoto wake ako wapi? Hizo vitu mbili. Umesema mtoto hujui. Hiyo tutaenda mbele, tutaenda nini huko mbele ndio utajua mtoto pahali ako. Pesa yake atapata aje?
Kwani mimi naishi na mtoto wake?
huyu akifinywa vizuri atasema penye mtoto wangu wao.
Kwani mimi ni maid wake? Mimi ni maid wako?
Unajua nyamaza, unajua kuna pahali tutatoka tukikushika, tutaenda tukuweke tu pahali pazuri, kuna wenye tu atakubembeleza wakuongeleshe nini, Mambo tu tutajua tu huko mbele.
We.
Either mtoto kaa unajua pahali yako ama ajui.
Mi siwezi jua story yake.
Kuna watu apart from mimi kuna madam mwenye nimepigia mwenye anakuja kukuchukua. Apart from mimi kuna wale ataenda tu akubembeleze, atajua tu venye atakubembeleza. Sababu the moment huyu amesema mtoto wake amepotea, hatujui mtoto wake ako wapi. Na wewe ndio suspect number 1.
Mimi?
Yeah.
Hapana, sio mimi. We ni huyo mwenye ni huyo mwenye anamuita Churchill, huyo bwana yetu.
Hakuna story na wewe ama
Anasema ni bwana yake.
sasa okay, umesema ni bwana yake. Yeye anasema ajui pahali yako. Wewe ndio unajua. Wewe umesema sasa hii ni bwana yake. So tutaenda huko ndani uende utuelezee pahali huyo mzee yako. Ni sawa? Na mtoto wa huyu pahali wako mkiwa wawili. So it's up to you saa hii utuelezee pahali mzee yako, twende tumshike, twende na twende ukiwa twende station saa hii, uende muelezee hizo vitu zote. Sababu the moment umesema wewe na bwanake, sie saa hii ajui pahali yako, lakini wewe unapaswa kuwa unajua pahali yako.
Mi sijui saa hii mahali yako.
Venye unaongea, tukifika huko mbele utatuelezea.
Anajua. Afande udema anajua eh.
Sababu inaonekana uko na tu story tutamu tamu. Tukifika huko mbele utatuelezea hiyo story. So kitu yenye tu mimi naweza kuomba, sitaki either tuanze unianze kuforce, twende tu pole pole. Twende gari huko chini.
Mimi afande storage anibamba. Hii storage anibamba.
Alafu afande, mbona nakaa nakujua?
Mambo na kunijua watu ni wengi wenye wanajuana. Either hata ukitembea hapa kuna wenye watakwambia kuna pahali kuona watu hufanana. Sawa?
We si Gideon.
It doesn't matter nikuwe mimi Gideon nini, kila mtu ako na majina zake na majina pia huanga zinafanana. Sababu nikuulize, huyu anaitwa Faith, huyu ndio Faith peke yake huku?
Lakini we ni Gideon.
Hiyo sio kitu yenye imenileta huku. Twende. Twende huko. Twende hivi.
Ni kwanza udema afande do afande.
Debrah.
Afande mimi hata story ni bambi.
Debrah.
Mimi hata sio nampeleka wapi.
Wewe nyamaza. Wewe nyamaza.
Afande niachie nidi no udema afande. Afande story ni bambi mimi.
Hakisha
Kwa hivyo afande umesema we si Gideon?
Afande story ni bambi mimi.
hiyo mambo, hiyo story na Gideon nenda kaulize na huko mbele.
Udema ananipeleka kuniudhi huyu. Afande mimi story nakwambia ni bambi. Acha tu nidi no udema mara moja. Afande niachie udema nidi na wewe.